Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Fattah Hemed Ali au Mr. Stan. Leo nimeamua kuja kuwatembelea vijana mtaani. Nimetoka zangu huko, nimekuja kuwatembelea vijana mtaani na kwa bahati nzuri nimewapata na nimewakuta, na nahitaji kuwazungumza nao kidogo, tuwaulize maswali mawili matatu ili tujue maendeleo ya mtaani yanaendaje au hali halisi ya kimaisha inaendaje. Hapa leo nimefika katika duka fulani hivi la vyakula, matunda na mambo mengine. Nataka nizungumze na mwenye duka hilo, na yeye mwenyewe ni kijana tu kama mimi. Nataka nijue alianzaje, alifikiaje mpaka leo anaendelea na biashara yake na maisha yanakwenda. So tusizungumze sana, wacha tukutane naye alafu tuzungumze naye, tutajua.
Wakita, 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 wakita. Tunapiga stori na watu wote, vijana, watu wazima na wazee. Nachotaka kimaisha tutoke, yeah, tutoke, yeah, tutoke. Kila siku
Oya, mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Mzee Juma Pandu.
Hapa panaitwaje hapa?
Hapa kunaitwa Mfinisini kwa Darweshi.
Leo Ramadhani ya ngapi leo?
Leo tuna Ramadhani ngapi? Ya 8.
Oya wanangu, Ramadhani ya 8. Ah, okay. Oya mwanangu, tuna Ramadhani ya 8 leo. Saudia huyu. Kilichonileta kuna vitu vidogo na ambavyo nataka nivijue, ingawa kwa wenzetu ni vikubwa sana. Hilo chungwa shilingi ngapi hapo?
Ili chungwa limesimama ili hapa na kwa mimi naluza 200.
Okay.
Kule ninapolitoa sokoni ninakuwa saa nyingine 150, 140.
Okay, kwa hiyo bei iko sawa. Tulianza wapi yani mpaka tukapata idea ya kufungua genge tukaweka chakula tukauza?
Kwanza kwamba tumepata idea kutokana na hali, kwa sababu ni vizuri kujiajiri mwenyewe saa nyingine kushinda kuajiriwa ni. Na ajira zipo nyingi tu, unaweza ukajiajiri kutokana na uwezo wako uliokuwa nao. Mimi nimefikiri kwamba nikaona kutokana na mazingira na mimi mwenyewe ndo nimeamua kuweka ile genge, kwa sababu ile kuna matunda, kuna watu wanatakiwa hapa wanastahili kupata.
Okay, vijana wengi sasa hivi wamekuwa wanazania kwamba serikali ndo inaweza ikawaajiri wote. Wengi wao wanategemea kwamba iko siku tutaajiriwa na serikali, lakini tunamuona kama mzee hapa ametafuta biashara yake anafanya na maisha yanaenda. Mimi nilikuwa nataka nijue unawaambiaje vijana ambao wote wamekaa nyumbani au wanahangaika tu wanategemea kwamba siku moja wataajiriwa na serikali.
Ni kweli serikali inaajiri watu, lakini uzuri zaidi ukijiajiri nayo pia inasaidia kwenye maisha yako, kwa sababu kuajiriwa ni vizuri, lakini unapojiajiri nayo pia inasaidia.
Mimi nataka nijue, manake undani kabisa nataka nijue wewe umewezaje mpaka kupata mtaji ukaweka watu wengine washindwe?
Mtaji ndio hivyo hivyo tu, tumezichanga shilingi 250, yani kuomba Mungu nao tumejitolea kwamba ndio tukafika mpaka hapa.
Unamaanisha kwamba hata vijana wengine wakiamua kupambana na kujitolea wanaweza wakatafuta ajira zao bila ya kuajiriwa.
Ndio hiyo inawezekana.
Kuna aina ngapi ya vyakula dukani kwako ambavyo unauza au matunda?
Hapa kuna design nyingi tu ya vyakula ama matunda. Hapa na mananasi haya hapa tunayaona.
Okay.
Nazi zinapikiwa hizi hapa kwenye Ramadhani hii, kuna machungwa, matikiti pia kwa ujumla, pamoja na ndizi na maparachichi na mambo mengine pia yapo.
Ndio. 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 Okay. Okay, sawa, asante sana. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Aya, asante sana. Aya, shukrani.
Kila siku Jumamosi, Jumapili tuko hewani, maswali majibu, story, vijana nyumbani, mitaani, kuelimishana, kujulishana ya duniani, ha, ya duniani, ha, ya duniani. Kila siku Jumamosi, Jumapili tuko hewani, maswali majibu, story, vijana nyumbani, mitaani, kuelimishana, kujulishana ya duniani.
E bwana, hii ni Mtaa kwa Mtaa na Mr. Stan hapa. Tumepata nafasi ya kuongea na vijana kidogo, wametueleza changamoto zao na wengine wametueleza vipi mafanikio yao wameyapata. So tunaendelea kuulizana ili tujue tufanyeje, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe vijana katika mambo ya kujiajiri na mambo mengine. So tunaendelea kuzungumza na vijana wenzetu, wengine wapambanaji, wengine ni wanatafuta nafasi. Naamini kwamba hakuna mtu ambaye anatamani kukaa nyumbani tu bila kufanya kazi. Na hii inapelekea kwamba sote tunahitaji kufanya kazi ili tusaidiane katika maisha yetu. E bana, hii ni Mtaa kwa Mtaa na Mr. Stan hapa. Nyuma ya kamera Rishami pale.
Support sana, big up bro. Wacha tuendelee na safari.
Hii ni Mtaa kwa Mtaa.
Maswali majibu, story, vijana nyumbani mitaani, kuelimishana,